Ng'ara ng'ara wanafunzi ng'ara. Kumbe mnajipendelea peke yenu eh? Ng'ara ng'ara askofu ng'ara. Ng'ara ng'ara mstahiki meya ng'ara. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya. Leo tuko hapa katika shughuli muhimu, katika hafla ya kupewa madawati na mfadhili. Kwa sababu ya jua, kwa sababu ya muda, nitazungumza kwa kifupi sana kama njia ya kumfanya mstahiki meya aende pia haraka haraka kwa sababu ya majukumu mengine. Kwanza nikushukuru sana mstahiki meya wa manispaa ya Singida, dada yangu Yagi Kiaratu, kwa kuitikia wito wa kuja hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kukabidhiwa madawati na mfadhili wetu. Lakini nimshukuru sana Askofu Mafimbo na wafadhili wenzake kupitia yeye, kupitia EAGT Dispensary kwa ufadhili mkubwa waliouonyesha. Taarifa kubwa ya ufadhili ameisema yeye mwenyewe Mafimbo amezungumzia umaliziaji wa madarasa yale mawili. Hayo madarasa yamekaa zaidi ya miaka 10 na zaidi, lakini baada ya yeye kuja ametushika mkono, amehakikisha anamaliza. Lakini tulikuwa na choo cha walimu ambacho kilikuwa pia kitendawili, lakini ametusaidia pia, amehakikisha kuwa sasa walimu hawachangii choo na wanafunzi. Nakushukuru sana Baba Askofu. Lakini leo amekuja na jambo na tukio kubwa sana la kutoa madawati 115 ambayo thamani yake ni milioni 10,350,000. Tumpigie makofi sana. Lakini tumpigie makofi mkandarasi Tati ambaye pia na yeye kwa ufadhili wake ametoa gharama ya 350,000, ametoa madawati 5. Tumpigie makofi sana. Kitaaluma mimi ni fundi seremala na ndugu yangu Tati yeye ni injinia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, tumekuwa tunafanya kazi kwa kipindi kirefu tukiwa pamoja. Baada ya kusema hayo, shughuli yetu kwa leo ndio imekuwa hivi. Nirudie kuwapongeza sana wafadhili, lakini nitoe wito pia, nitoe wito kwa watu wengine, Watanzania wengine, kwa wazazi wa shule ya msingi Utemini. Wao wana wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa watoto wanakaa mahali pazuri, lakini watoto wanakaa wanasoma katika shule ambayo ina mazingira mazuri. Kwa hiyo sote pamoja tuungane mkono kuhakikisha kuwa pamoja na ufadhili, lakini sisi wenyewe tuwe wafadhili wa kwanza kuhakikisha kuwa shule yetu inaendelea kuimarika zaidi. Mimi nimesoma shule ya msingi Utemini.